Katika siku hii muhimu, nimeelezwa kwamba mmekuwa mkitoa huduma ya msaada wa kisheria. Wote tunafahamu mwaka 2017 tulitunga sheria ya msaada wa kisheria. Pamoja na mambo mengine, sheria hii inatambua watoa huduma za msaada wa kisheria pamoja na wasaidizi wa sheria, yani paralegals. Umuhimu wa sheria hii pamoja na kutambua kada hizo nilizozisema, inatoa fursa sasa ya kutoa huduma ya msaada wa sheria katika jamii, hasa kwa wale ambao wanahitaji zaidi. Niwapongeze, mmenieleza kwamba mmetoa huduma hizo toka mmezindua wiki hii na leo tunafikia kilele chake. Hakuna jambo muhimu kama sheria kuweza kutumikia jamii. Sheria isipoweza kutumikia jamii haina faida yoyote, na matokeo yake ndipo utaifanya sasa jamii itumikie sheria. Ukifika hapo ujue jamii imepotea. Na ili sheria iweze kutumikia jamii, lazima sheria hiyo iakisi jamii iliyopo. Ujumbe wenu wa leo unakwenda sambamba na programu ambayo Wizara ya Katiba na Sheria imeiandaa. Programu inayoitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Tulizindua rasmi kule Dar es Salaam na dada yangu Anna hakuwepo, lakini alituma mwakilishi. Kwa mara ya kwanza kupitia programu hii, wadau wote wa masuala ya haki za binadamu na msaada wa kisheria wanakutana chini ya mwamvuli mmoja. Tunaanza safari ya miaka mitatu ya kutoa msaada wa kisheria kwa nchi nzima. Tunataka tuguse kona zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma, vyuo vikuu vingine na taasisi mbalimbali ni sehemu ya safari hiyo ya miaka mitatu. Na kwa heshima hiyo, utekelezaji, tulifanya uzinduzi wa program, lakini utekelezaji utaanza rasmi tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Na tutakuja kufanya utekelezaji rasmi kuanzia hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na kwa mwezi wa 4 tutajikita katika mkoa wa Dodoma. Lakini kufika mwezi wa 5 tutakwenda nchi nzima. Kwa hiyo wadau wote watoaji msaada wa kisheria na masuala ya haki za binadamu tutakutana hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tarehe 20 mwezi wa 4 kwa ajili ya kuanza rasmi utekelezaji huo. Tumewapa heshima hii Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu mmeonyesha utayari wa kuunga mkono kampeni hii. Tumewapa heshima hii kwa sababu hapa ndiyo makao makuu na hiki chuo ndio taswira ya makao makuu ya nchi.